Naitwa Pendo Lema, ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Tabora United. Kesho tunaingia dimbani tena kwa mara nyingine tukiwakaribisha KMC. Kama unavyojua KMC wametoka kushinda mechi zao mbili nyumbani na ugenini, wametoka kumfunga Ihefu na pia wametoka kumfunga Geita Gold. Kwa hiyo tunaingia tukiwa na tahadhari kubwa, kama mnavyojua kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwetu kama mwalimu alivyosema, lakini sisi kimsingi tumejiandaa vyema kuutumia vyema uwanja wa nyumbani. Taarifa za kukosekana ama kutokuwepo katika mchezo wa kesho, mchezaji wetu huyu namba 10 Banza Kalumba, yeye aliondoka wiki hii kuelekea kwao Lubumbashi, ambako alipigiwa simu na mke wake kwamba kuna matatizo ya kifamilia, na Banza leo ama kesho ataingia kwa mujibu wa kocha wetu Goran. Sisi kwetu kila game ni finali, kila mchezo ni finali. Kwa hiyo nafasi ambayo tuliokuwepo, nafasi ya 6, sio ambayo tulikuwa tunategemea ama sio malengo yetu. Kama mnavyokumbuka, nilishawahi kuambia kwamba sisi malengo yetu hasa katika michuano hii mikubwa barani Afrika, michuano ya NBC Premier League, malengo yetu sisi ni kuchukua nafasi 4 za juu, na ikishindikana hasa kabisa tutabakia katika michuano hii mikubwa. Narudia tena, michuano mikubwa sana barani Afrika, michuano ya NBC Premier League, tubakie hapa hapa na tuweze kushiriki tena msimu ujao. Ndio maana nikakwambia mchezo wa kesho ni mchezo mgumu sana. Mchezo mgumu sana. Hatujapishana mbali na KMC. Hatujapishana mbali. Sisi tuko nafasi ya 6 na wenyewe wako nafasi ya 4. Kwa hiyo pale ni alama 2 tu. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kabisa katika mchezo wa hapo kesho sisi hatutawaacha salama. Kama mnavyojua tuna mwendelezo mzuri sana katika michezo yetu ya hapa nyumbani. Tangu championship, labda nikwambie Khalid Chukuchuku, hatujawahi kufungwa mchezo hata moja katika uwanja wetu huu wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo nyie mkubali kabisa kwamba kesho wembe uliomnyoa Tanzania Prison ukamnyoa Dodoma Jiji, pia utaenda kumnyoa KMC wana Kino Boy.
Khalid Chukuchuku. Mimi ndio afisa habari wa klabu ya KMC. Lakini kikubwa ni safari yetu kutokea Dar es Salaam kuja hapa Tabora kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Safari ilikuwa nzuri, na kikubwa timu imefika salama Tabora, na jana tumefanya mazoezi, lakini sio mazoezi ya mwisho. Leo tutafanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa mechi, lakini hali ya kikosi iko vizuri, wachezaji wote ambao wamesafiri na timu wako kwenye hali nzuri. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Swali? Tunafahamu misimu mitatu nyuma, misimu miwili nyuma tulikuwa tuna changamoto kubwa ya kupata matokeo kwenye viwanja vya ugenini, lakini so far so good. Katika michezo miwili ambayo tumecheza, katika michezo mitatu ambayo tumecheza katika viwanja vya ugenini msimu huu, ni mchezo mmoja tu ambao tumepoteza dhidi ya Yanga pale Chamazi, lakini michezo yote tulipata alama. Tulienda Ruangwa dhidi ya Namungo tuliweza kupata alama moja, lakini pia tukaenda Nyankumbu dhidi ya Geita Gold tukaweza kupata alama tatu. Kwa hiyo this season timu imebadilika na matamanio yetu ni kuona tunaweza kukusanya alama nyingi zaidi katika viwanja vya ugenini ili kujiweka sehemu nzuri zaidi.